Karibu sana katika uga wa Nyayo ndani ya jiji kuu la Nairobi. Hapa ndipo ambapo siku ya leo watachuana Gor Mahia dhidi ya Posta Rangers. Hapa ndipo ambapo amezoelewa kukaa Raila Amolo Odinga. Kiti chake kipo pale pale, jazi yake ipo pale pale, na kofia ambayo ameweza kuivaa miaka chungu nzima tangia kuweza kujulikana na raia wa taifa la Kenya, hilo imekaa kiti chake. Katika SportPesa League ipo mubashara na Azam TV, wanaongozwa na Pilato mchezo wa siku ya leo. Posta Rangers yupo nafasi ya kwanza mpaka sasa, ishara kuwa anachokifanya kinatiki. Kikosi cha Charles Akono amefanya mabadiliko matatu. Alpha Unyangwa yupo, Fidel Origa anachukua nafasi yake. Pilato wa siku ya leo ni Kevin Maina. Samuel Molo Pamzo, kikosi kimefanya badiliko moja. Trevor Omondi Wonder Boy amewekwa kwenye kikosi siku ya leo mbele ya Green Ultras, nao wamekaa na bango lao linasoma Joey, Joey, Joey. Haki kwa swali popote pale ulipo, salamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Nyayo Stadium, karibu sana Nairobi, karibu sana 254 kwa faida ya Kenya. Gor Mahia yupo nyumbani, Posta Rangers ni mgeni. Sharif Musa na imimina ndani huku, nafasi inatengenezwa, lakini wanakosa utulivu. Patrick Ekajum, Sharif Musa alikuwa amemimina ndani uzuri, hata anaituliza na magoti, wanaipata tena mali. Fidel Origa Otieno sasa wakataka kuikata Fidel Origa, mechi fataki lile, alikuwa mbali sana na shabaha, lakini alikulenga shabaha. Juma Simiyu, Sharif Musa ijenda mali, Caleb Olilo Kalwes, Musa Mohamed Mayeko, nafasi ya kulazimisha Musa amekosa utulivu. Faustino Jambo, Ali Rolls Royce, Austin Odhiambo, pigwa ndefu tafuta Patrick Esombe, Eka Jum sasa, Patrick Esombe, oh, imekataa, imekatwa kwanza ile. One on one situation amefanya uzuri kabisa Freddy Kotinda Odhiambo. Pitch of play kwake Leon Kimungui, anaizuia mali isitoke juu kwa juu, imeletwa cross, kichwa cha kwanza Eliud Lokuwam, na alifanya uzuri Sylvester Wino Kunaro kabisa, imepotea. Caleb Olilo amemtafuta Jackson Duang pembeni, atafika, amefika Duang Jackson na ileta ndani kwa Kiloku. Oh, Lokuwam ameikosa, bado haijatoka. Brian Marita nayo mali uzuri Enoch Morrison, Samuel Kapeni, Patrick Esombe, Eka Juma na inyanyua ipo juu, imekwenda juu lango. Mbona nataka badiliko mapema mashabiki bwana. Hapa ndipo ambapo alishtukiza kabisa Kevin Juma Simiyu, pale pale aliachia fataki. Laiti angelikuwa yupo makini Pano Mondi, basi mambo angelikuwa tayari yameharibika, lakini alikuwa makini kabisa. Anaonyesha ni kwa nini anavaa sare ya timu ya taifa akiwa mlinda lango na, lakini papo hapo anayari kuweza kumaliza kipindi cha kwanza. Pilato Kevin Maina, Chansa Kono, popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi cha pili. Gor Mahia yupo nyumbani. Sharif Musa mali anaambiwa haijatoka bado. Jackson Dwang amezidiwa maarifa. Sharif Musa anaileta Patrick, nafasi, oh my! Walikuwa tayari amenyanyuka mashabiki. Anza safari. Brian Yahama, Ben Stanley Omondi, kasi inaongezwa tena, ametoka Fidel Origa, nafasi yake imechukuliwa na Ben Stanley Omondi. Enoch Morrison sasa, Ben Stanley Omondi atawekwa kule pembeni asaidie. Sharif Musa Sirengo anageresha kwanza, Sharif anainyanyua kichwa kimeita. First touch of the ball, Ben Stanley Omondi, mpira wake wa kwanza unaishia kwenye nyavu.
Imemchukua masekunde tu kuwatanguliza Gor Mahia. Kofia imetolewa, kofia ya baba. Green Army stand up. Ndivyo ambavyo bao lilivyoweza kupatikana. Sharif Musa Sirengo aliangalia kabisa alipokuwa anapiga cross ile. Ben Stanley Omondi, mpira wake wa kwanza ukaishia kwenye nyavu. Goli lake la kwanza msimu huu. Walitoa na kofia ya baba, kila mtu akapokezwa avae, akavalishwa Ben Stanley Omondi kofia iliyokuwa inavaliwa na patron wao baba. Kwa heshima kabisa ametangulia, lakini jina lake litaishi milele. Jina lake limekolea katika historia ya taifa la Kenya. Hata leta zuri kabisa, ile nafasi imekataa, imekataa Bano Mondi. Ehe, Austin Odhiambo Rolls Royce anasema finally, thank you Lord, asante, anashukuru Mungu. Austin Odhiambo anapata goli la kwanza msimu huu. Walikuwa wanafanya nini? Fredrick Otinda alikuwa nafasi ya kucheza pembeni, akataka kumpigia pale pale Musa. Kujiamini kunaua, ndiko huku sasa. Kuna confidence na kuna overconfidence. Hii ni overconfidence. Amemtishia mcheza ndondi mwenye uzoefu, na ndio mwanzo amekalia ringi mara kwanza, amepigwa KO sekunde ya pili. Asimame wapi? Fredrick Otinda amempa zawadi tu Austin Odhiambo, amwambia chukua baba, chukua baba, chukua baba. Maloba tafuta Shivachi. Maloba ametano zuri, jaribu kutan tena. Wauguzi wanaitwa hawa nao waposta wanasema ni back pass. Naletwa cross ndani huku, anaikosa Fredrick Otinda. In memory of Raila Amolo Odinga Baba, 80 years lived, 30 years as a patron of Gor Mahia. Ni kwa heshima yake taa zimewaka, wanaendelea kumwombea alazwe pema, lakini hii ni heshima kubwa, atakumbukwa daima. Ben Stanley kwake Felix Oluoch Mboya. Sasa Mboya anakuana na Musa Mohamed Mayeko. Felix Oluoch, Ondieki Bernard anajaribu mwenyewe Bernard. Sharif Musa alimwandalia cross tamu kabisa Ben Stanley Omondi, mpira wake wa kwanza ukawatanguliza. Kona kwa faida ya Posta Rangers. Jackson Duang na chanjwa juu kwa juu, wanaipambania hapa, anao Ben Stanley. Felix Oluoch Mboya amemzidi kwa kasi sasa. Felix Mboya, nafasi kwake Mboya! Felix Oluoch Mboya alisajiliwa kwa ajili ya kufunga na ndicho anachokifanya. Tatu, anavishwa tena kofia ya baba. He must be smiling up there. Musa Mohamed Mayeko alikuwa nafasi ya kuokoa mpira, akazidiwa kasi. Felix Oluoch Mboya is too quick for Musa Mohamed. One on one, hakuwa na nafasi yoyote ya kulalamika au kuikosa, lakini amevishwa kofia tena. In memory of Raila Amolo Odinga Baba. Bwana Bishop maombi yake amejibiwa.
Kiti kinasifiwa chake Raila bado kimekaa pale pale na jazi. Ambrose Dickson Rachier na amenyanyuka pia, wameipenda na kuifurahia kabisa. Sasa ndio kazi yao imeanza ya kutafuta taji walilopokonywa na Polisi, na kipenga cha mwisho kinalia. Mchezo umetamatika, umetamatika kwa furaha kwa The Green Army. Imetamatika siku ya leo, Gor Mahia 3, Posta Rangers bila.